Wabunge wanaohusishwa na chama cha UDA wamekashifu vikali ghasia zilizoshuhudiwa jana katika sehemu ya Kondele ambapo naibu rais na msafara wake ulishambuliwa na wahuni. Wabunge hao na wale wa ODM wamekuwa wakilaumiana kuhusiana na ghasia hizo za Kondele, kaunti ya Kisumu.
Chama cha UDA kinamtaka kinara wa ODM Raila Odinga kuomba msamaha kuhusiana na yaliyokumba msafara wa naibu rais jana.
Odinga never condemned or discouraged violence.
Wakiongea katika majengo ya bunge, wabunge hao walidai kuwa Odinga anatetewa na serikali.
But the incident said everything about Odinga and ODM's violent brand of political activity. On that score, nothing has changed. ODM continues to retreat into the dark and dangerous past of Kenya as Kenya moves into the future.
Tuna uhuru kama Wakenya kutembea bila kushurutishwa na kufika popote pale mtu kuweza kuuza sera zake kwa wananchi kama anavyofanya naibu wa rais katika taifa letu la Kenya.
Na kazi yako ni kuhakikisha ya kwamba security ya deputy president and security of any other politician is guaranteed so that we have the freedom of speech and freedom of expression in everywhere in this country. Kama huwezi kutuzuia kutoka kwa watu ambao wanarusha mawe, tutakuwa confident aje ya kwamba utaweza kutukinga kutoka Al-Shabaab ambao wanarusha missile, ambao wanarusha grenade?
Lakini wakijibu, wabunge wa ODM walikashifu matamshi hayo wakisema yanalenga kumharibia sifa kinara wa ODM, wakiongeza kuwa chanzo cha fujo hiyo kilikuwa pesa zilizokuwa zikisambazwa kwa vijana.
What happened in Kisumu from our intelligence sources was actually planned by those people themselves. After DP Ruto was in Nyanza, successfully touring Nyanza, they felt that they needed a narrative to counter the surging popularity of Raila Amolo Odinga in the mountain.
Let him just do it with decorum, because the way it is, when he creates chaos where he goes by dishing out money and creating wrong narratives, it is our daughters and sons and women and children who suffer.
Hii mambo ambayo Tangatanga wameanza kuanzisha script ya ukabila kwamba jamii ya Wajaluo ni watu ambao wako violent.
Kwingineko, vuguvugu la Strugglers Movement ughaibuni limekashifu kisa hicho cha Kondele huko Kisumu. Vuguvugu hilo limewahimiza vijana kutotumiwa na viongozi wanaojitakia makuu kuzua ghasia wakati wa kampeni.
I'd like to condemn the violence that happened in Kisumu. We as Strugglers Movement in diaspora are looking for civic engagement and support for our youth in order to enhance the capacity of Kenya to support the youth in leadership, in civic duties, and elections. So we would like going forward to be counted, and in doing so, we would like to have this movement support the best candidate for our youth.
Ruth Wamboi, Darubini.